Mwanamke mmoja raia wa Florida aliyepoteza fahamu kwa zaidi ya mwezi mmoja ameamka ghafla wakati familia yake ikiendelea kupanga mazishi ya mama huyo. Inadaiwa aliamka siku moja mara baada ya utekelezaji wa makubaliano kati ya madaktari pamoja na familia yake ambao walikuwa tayari wamekwisha kupanga kumuondolea mashine inayomsaidia kupumua. Mama huyo Bettina Lehman mwenye umri wa miaka 69 aliyepelekwa hospitali na kulazwa kutokana na maambukizi ya COVID-19 ameshangaza familia yake pamoja na madaktari ambao tayari walimkatia tamaa na kuamua kuandaa msiba. Katika mahojiano na kituo cha habari cha CNN, kijana wa mama huyo Andrew Lehman amesema waliamua kukaa kikao pamoja na madaktari na uongozi mzima wa hospitali ambao waliwaarifu kuwa pamoja na jitihada zozote ambazo walikuwa wamezifanya hakukuwa na matumaini tena ya kupona kwa mama huyo, na hivyo ili kumsaidia asiendelee kuteseka ni bora kumuondolea mashine hiyo. Akinukuliwa amesema kuwa tulikuwa na mkutano pamoja na familia na hospitali kwa sababu mama yangu hakuwa ameamka, haijalishi walifanya nini, lakini hawakuweza kumfanya amke, alisikika Andrew. Walisema kwamba mapafu yake yalikuwa yameharibika vibaya sana, kuna uharibifu usioweza kurekebishwa, na hivyo tukakubaliana kuwa aondolewe mashine hiyo ili tukamzike, alisikika Andrew. Inadaiwa mama huyo alikuwa akisumbuliwa na magonjwa mbalimbali ambayo kwa karibu yote aliongeza athari zaidi katika mwili wake baada ya kupata maambukizi ya COVID-19. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Kuna habari mbalimbali ambazo zipo kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.